Even my children can only pick what they want to pick from me. Otherwise, all of you can go to hell.
So juzi kumekuwa na two types of festival. Kumekuwa na Luo Festival na kumekuwa na Kutit Festival. Hii Kutit Festival ni ya Kalenjin Nation. Luo Festival ni ya Wajaluo. So kwa hizi actions zote kulikuwa na something very fishy, yaani mambo ilikuwa tofauti. Kuna tu group yenye ilileta blunder kwa hizo party, kwa hizo festival zote mbili. So hii side ya Luo Festival, Akothee ndiye alichoma picha. Cause Akothee alionekana akiwa amedress vibaya sana, na side ya Kutit Festival kulikuwa na incident yenye kuna content creator alikuwa attacked na sijui ni his former boyfriend ama ni his lover. Hapo mambo haijaelezwa vizuri, but so the first session hii ya Luo Festival ni Akothee. Watu wanasema Akothee hana heshima, wanasema alivaa vibaya sana, na by the way ukimwangalia vizuri side za huku nyuma makalio inaonekana. My friend, hata mi nilishangaa. What are we showing our young generation? Akothee ni mtu anafaa saa hii kudress kwa heshima, at least akuwe role model, at least watu waige kutoka kwake. But sasa ile vitu alifanya hiyo siku ya Luo Festival, mi nakwambia ilichoma. So amepokea criticism all over, ikafika to an extent akasema si ati yeye alivaa vibaya, anasema ni nguo yenye alivaa ndio ilikuwa fupi, ati miguu zake ni mirefu sana. Sema blunder. So criticism imeendelea hadi sahii, bado watu wanamshambulia shambulia, but yeye anasema he is unbwogable, hajali, he is not bothered about those online attacks, cause anasema life ni yake na atafanya venye anataka.
Don't distract me on a Wednesday. I'm busy running around securing the lives of my parents. I don't want to be begging people for pay bill. Then you start saying, "Hey, but we thought she was rich. But we thought she was rich. Hey, the parents are stuck in the hospital." Leave me alone. Listen, you are calling me to come to your shows. I will come and open my legs again, and you will not do anything. I've told you. Do you even call me when I release songs? Do you even talk about my shows? Or I have to beg you to play my songs even twice a day only? Leave me alone before I... You don't know me.
Anyway, acha tuachane na Luo Festival. Sasa tuingilie Kutit Festival yenye ilikuwa exclusively for the Kalenjin Nation. So hapa kuna jamaa anaitwa Matiriot Pavilion. So Matiriot Pavilion, it is alleged that aliattack his former girlfriend ama sijui ni his girlfriend. So alimuattack hata inaonekana akimgonga gonga kidogo, of which watu wanasema ni makosa sana for such a man to assault a lady in that manner. So unaona, so both of these festivals kulikuwa na a lot of controversies, but nimeona Matiriot amecome up akaomba msamaha, akasema amekubali kwamba alifanya makosa, so ameomba msamaha all over. I think fans wamekubali, some have rejected, but ni ishafanyika, ameomba msamaha. Even if tulikasirika, we have to acknowledge that na tumsamee au vipi? But alifanya makosa, na pia huyo mi namcall out, hiyo ni tabia mbaya sana. Hiyo tunaweza ichukua kama gender based violence, cause alimuattack vibaya sana na mgonga gonga mangume huku side za lungs, kwa tumbo, kwa kichwa, of which sio poa. Hata some of our leaders walikuwa wamesema huyo jamaa anafaa kuwa arrested for assault, but amebeg, ameomba msamaha. I think the community wame accept, hata kama hawaja accept, we have to accept it cause ame realize alifanya mako. But mi ningependa kusema in the next festivals, wacha tu, mi nataka watu to behave, yeah. Kama ni kudress, dress fiti, kama ni heshima, heshima, usiattack mtu. I think hivyo mambo itasonga fiti. Anyway, tupatane kesho. Thanks for your support, thanks for viewing, keep on subscribing. Tutapatana kesho in our next video. I wish you a fabulous week. Goodbye.